Kubwa hivi sasa basi ni kuhusiana na draw ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo moja kwa moja basi timu kutokea nchini Tanzania zimeweza kuweka rekodi ya kuweza kuingiza timu mbili kunako hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hapa tunawazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wazee wa fainali robo fainali tano mfululizo za klabu bingwa barani Afrika, pamoja na wananchi Yanga ambao wao kwa mara ya kwanza kabisa wameweza kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na draw hiyo basi inakwenda kuendeshwa moja kwa moja siku ya tarehe 12, ambapo tutakwenda kujua kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club anakwenda kukutana nani kwenye hatua ya robo fainali, pamoja na wananchi Yanga tutakwenda kujua moja kwa moja kwamba wanakwenda kukutana na nani kunako hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini wachambuzi mbalimbali wameweza kuichambua klabu ya wananchi Yanga na kusema ya kwamba hakika Yanga wameonyesha ukomavu mkubwa, kwa sababu tunatambua ya kwamba msimu uliopita waliweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini msimu huu pia wameweza kufikia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hapo moja kwa moja inaonyesha wazi ya kwamba wananchi Yanga walikuwa wamejipanga vizuri kweli kweli kuweza kuhakikisha basi wanafanya vizuri kunako michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanzoni mwa msimu wananchi Yanga wao waliweza kuweka wazi na kusema ya kwamba lengo lao kubwa msimu huu ni kufikia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lengo ambalo wameweza kulivuka na moja kwa moja hivi sasa basi wameweza kuingia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hapo moja kwa moja tunatambua ya kwamba wananchi Yanga wana kikosi kizuri na kikosi kipana ambacho kimeweza kuvuka malengo ambayo walikuwa wamejiwekea msimu huu na moja kwa moja kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na moja kwa moja draw ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika na kwenda kuchezeshwa moja kwa moja siku ya tarehe 12, ambapo kwa majira ya nchini Tanzania itakuwa ni majira ya saa 10 kamili ndipo draw hiyo itachezeshwa pale Cairo nchini Misri, ambako ndiko basi draw ya robo fainali inakwenda kuchezeshwa. Na tunatambua ya kwamba wananchi Yanga basi wataanzia kunako uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwenye mechi yake ya kwanza. Hali kadhalika kwa wekundu wa Msimbazi Simba nao wataanzia uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Je, wewe unadhani ni klabu gani ambayo itakwenda kupangiwa na klabu yako kutokea nchini Tanzania? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi moja kwa moja yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele hapo chini. Hiyo itakufanya moja kwa moja uwe unazipata taarifa zetu zote za uhakika za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini wengi wanasema huenda wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakapangiwa na Mamelodi Sundowns kutokea nchini Afrika ya Kusini, lakini pia wengine wanasema wananchi Yanga wanakwenda kupangiwa na Petro Atletico de Luanda. Ngoja tusubiri na tuone nani atakwenda kukutana na nani. Asante sana na kwaheri kwa hivi sasa.